Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri alifika mbele ya kamati maalum ya Seneti inayojaribu kukitegua kitendawili cha sakata ya mahindi, akikabwa koo na maseneta baada ya shirika la KEBS kufichua kuwa asilimia 63 ya mahindi yanayohifadhiwa na NCPB yana dosari na hayafai kuliwa na binadamu.
Now they have bitten the bullet and told us 63% of the maize in our silos and stores is not good, substandard. Unless we want now to say that Kenyans agree to eat substandard food.
If by bad luck we are going to get a report of destroying even 50% of the maize, which has not been in our stores for a year, then it is really worrying.
Kulingana na takwimu za KEBS, kati ya magunia milioni 2.8 ya mahindi yaliyokaguliwa, zaidi ya magunia milioni 1.8 yana dosari za aina mbalimbali. Magunia 1974 ya mahindi yamebadilika rangi, huku mengine 1669 yakiwa na chembechembe nyingine ambazo ni hatari kwa matumizi ya binadamu. Magunia 1155 yana sumu aina ya aflatoxin na fumonisin.
We saw it with our eyes, it frighteningly discolored to the extent that you didn't even need to look for a scientist to be told that this is not fit for consumption.
Already I have the maize in stores. I need to buy more maize. I need to dispose of the maize. Am I going to dispose of maize that I'm not sure whether it is fit for human consumption?
Hata hivyo, utata umeibuka huku NCPB ikitofautiana na KEBS kuhusiana na ubora wa mahindi yaliyo kwenye maghala. Kiunjuri akiomba muda zaidi kubaini mbivu na mbichi kabla ya uamuzi kutolewa kuhusu hatma ya mahindi yanayohifadhiwa na NCPB.
You cannot say you don't want the results, you are not going to use the results from KEBS to condemn, and that you are going to use public health, and then you refuse to invite public health to your stores.
The question I was asking KEBS, can you give me an undertaking that this maize should be condemned?
Ikifichuka kuwa zaidi ya magunia milioni 10 ya mahindi yaliingizwa humu nchini mwaka jana, ilhali ni magunia milioni 6 pekee yaliyokuwa na kibali.
We need now to establish, to give you final answer. How did we arrive in bringing in the 4 extra million bags?
Who authorized, yes.
Who authorized?
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.